Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoani Kigoma wametoa elimu dhidi ya kupinga rushwa hasa katika kipindi cha uchaguzi mkuu utakaofanyika mwakani. Wamesema hayo katika kongamano lililofanyika leo hii ikiwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 12 2024 katika chuo cha TIA kilichopo katika manispaa ya Kigoma Ujiji, huku wakiwasihi wanachuo hao kuwa waaminifu na waadilifu katika suala la kukataa rushwa nchini Tanzania. Kwa upande wake, mkuu wa dawati la elimu Ibrahim Sadiki amesema kuwa lengo kubwa la kongamano lililofanyika hii leo ni kuhamasisha suala hilo la maadili kwa viongozi na vijana ili kuleta maendeleo nchini na kukamilisha mahitaji ya wananchi kwa wakati.
Lengo kubwa la kushirikiana ni kuendelea kutoa elimu kwa umma, kuwahamasisha jamii iweze kuelewa kwamba maadili ndiyo msingi mkuu wa viongozi kutekeleza majukumu yao. Tunapokuwa na viongozi wanaozingatia maadili, kimsingi tunaenda kuwa na taifa ambalo linatekeleza mipango yake kwa wakati, linatekeleza matumizi ya rasilimali kama ambavyo imepangwa na inakwenda kutumika kama ilivyokuwa imekusudiwa. Tunapokuwa na viongozi wachache ambao si waadilifu, wanashindwa kuzingatia misingi ya maadili ya taaluma pamoja na nyadhifa walizopewa, kimsingi tunakuwa tunarudisha nyuma juhudi za serikali katika kuhakikisha kwamba wananchi wake wanaendelea kuwa na maendeleo, na vile vile mwisho wa siku wananchi wanakosa imani na serikali na kupelekea serikali kushindwa kutekeleza majukumu yake kama ambavyo imepaswa kutokana na viongozi wachache ambao wanaweza wakakosa uadilifu.
Naye kiongozi wa maadili katika sekta za umma amewahasa viongozi kutokuwa na tamaa za rasilimali za wananchi, huku akiwataka wasimamie vyema nafasi zao.
Kwa jina naitwa Bupala Mwilo, ni ofisa kutoka Secretariat ya maadili ya viongozi. Tumetokea ofisi ya kanda magharibi mkoa wa Tabora. Lengo la ujio wa leo katika Taasisi ya Uhasibu Tanzania mkoa wa Kigoma ni kutoa elimu kuhusiana na masuala ya maadili kwa wanafunzi au wanachuo wa chuo cha Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Leo tarehe 10 mwezi wa 12 ndio siku ambayo tunasema ni siku ya maadili na haki za kibinadamu kitaifa. Kauli mbiu inasema tumia haki ya kidemokrasia, chagua viongozi waadilifu wanaozingatia haki za binadamu na misingi ya utawala bora kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo pale kikubwa tuna haki ya kidemokrasia, haki ya kuchagua viongozi waadilifu. Kimsingi kwa sasa hivi hali ya maadili ni nzuri, hali ya maadili inakwenda vizuri kwa sababu viongozi wengi ambao tunaowapa elimu na viongozi wengi ambao tunaowafuatilia, kwa sababu taasisi yetu jukumu lake kubwa vile vile ni usimamizi wa maadili ya viongozi. Kwa hiyo viongozi walio wengi tunaowasimamia maadili yao kiujumla katika utendaji wao kwenye utumishi wa umma, maadili yao yako vizuri, ingawa kuna baadhi ya wachache, kwa sababu kuna kauli inayosema kwenye msafara wa mamba hata kenge wapo, lakini ni wachache sana ambao wanaweza kuwa wanaharibu taswira ya serikali, lakini ni wachache, ila walio wengi kwa asilimia kubwa viongozi ni waadilifu na wanatekeleza majukumu yao kwa maslahi ya taifa. Kuwepo kwa viongozi wasio waadilifu, kwanza kabisa tunasema wananchi wengi wanakosa haki zao za msingi, hilo jambo la kwanza. Alafu vile vile inafikia kipindi wananchi wanaweza kupoteza imani kwa serikali yao, na viongozi wasipokuwa waadilifu, wakati mwingine inapelekea mwananchi anapopoteza imani ya serikali yao, mwananchi anaamua kuandamana au kuleta hali ya amani na utulivu ambayo inakuwa sio sahihi. Na vile vile viongozi wasipokuwa waadilifu, rasilimali za umma zinakuwa zinanufaisha watu wachache. Watu wengi wanakosa manufaa ya rasilimali za umma na watu wachache wananufaika nao, hasa wale ambao sio waadilifu wanakuwa wananufaika na rasilimali za umma, wakati wananchi walio wengi wanakuwa hawanufaiki na hizo rasilimali za umma. Kwa hiyo hayo ndio madhara ya kiongozi kutokuwa mwadilifu. Na dhara kubwa zaidi, kiongozi kutokuwa mwadilifu inarudisha nyuma maendeleo ya nchi.
Sanjari na hayo, baadhi ya wanachuo katika chuo hicho cha TIA wameeleza kuwa elimu iliyotolewa ni muhimu zaidi, huku baadhi yao wakibainisha kuwa vijana wazingatie maadili ya Tanzania ili kupata viongozi bora.
Kwa upande wa mmomonyoko wa maadili, upande wa vijana unatokana wapi? Unakuta sisi vijana wengi tunatoka majumbani kwetu tukiwa na maadili fulani, maadili ya mzazi, maadili ya dini. Tunapofika katika mchanganyiko wa watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, ndipo tunapopata mmomonyoko. Mfano, mimi nakuja shule, nimefundishwa kwamba kila Jumapili unatakiwa usali, unapoambiwa kitu na mkubwa unafanya, unapoambiwa kitu na uongozi wa shule unafanya.
Lakini napokutana na wengine ambao hawajalelewa kwenye maadili yale, wanatupelekea vijana wengi kupotea. Wengi wanaishi mitaani kufata mikumbo, kufata vijana ambao hawajasoma. Kwa ushauri wa vijana wenzangu, wanachuo wenzangu, ni kwamba tufuate yale maadili tuliopewa na wazazi na pia tufuate yale maadili tunayopewa mashuleni na jamii inayotufundisha ili sisi kuweza kuwa viongozi bora, na sio tufuate yale yanayopeleka mambo ya utandawazi au mambo yasiyofaa katika jamii yetu.
Mimi hoja yangu kubwa, ningependa sana serikali ya Tanzania, sisi kama vijana, kwa sababu sisi ndio nguzo ya jamii na sisi ndio watu ambao ni tegemezi katika taifa letu la Tanzania, tusifundishwe namna ya kuishi katika vyama, lakini tufundishwe katika namna ya kuishi katika haki au katika kuwa patriotism, kwa sababu tukisema kwamba tukiishi katika vyama, kimfano chama cha CCM, kuna wale watu ambao wanaishi katika chama cha ACT Wazalendo wataikosa haki, kwa sababu sisi tayari tumeshashika ngazi, na yule pia wa ACT Wazalendo au wa Chadema akiishi katika itikadi za chama chake, kuna yule mtu wa CCM atazikosa zile haki ambazo ni za msingi. Kwa hiyo mimi nilitegemea kwamba serikali itengeneze mchakato mzuri wa kuelimisha jamii, hasasa vijana, ili kufuata ule mwenendo ambao ni sahihi na mwenendo ambao ni mkakati bora wa kuweza kukuza vijana ambao wanaweza wakasimamia serikali na kuiongoza serikali yetu katika ufasaha na uhalisia mzuri.
Sisi kama vijana wa Tanzania ndio vijana tunaoangaliwa kuwa viongozi wa baadaye. Vijana tukiwa tuna maadili yaliyo bora, tunatengeneza taifa lenye maadili kwa kizazi chetu na kizazi kijacho. Hili kongamano kwa hapa chuoni litakuwa na faida nyingi sana, kwa maana litawafanya vijana wajitambue wao ni akina nani, wapo maeneo ya chuo kwa sababu gani, na baada ya kutoka hapa chuo wataenda sehemu gani.
Nikiripoti kutoka chuo cha TIA kilichopo manispaa ya Kigoma Ujiji, mimi ni Harriet Meshi. Jitambue, wewe ni nyota. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.